Kwa majina naitwa Hamisi Castory Kidoleso. Ni mwanachama hai wa chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumjibu Gambo ili swala ambalo amelizungumza jana juzi kuhusu kata ya Sekei. Ukweli ni kwamba maneno aliyoongea Gambo ni ya uongo na kanusha, kwa sababu mimi sijafukuzwa, ni mwanachama hai na bado naendelea kukitumikia chama changu kwenye kata yangu, hususan katika zoezi hili la uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo mimi nimtake Gambo atoke hadharani atuambie alompelekea majina yetu ni nani, aloenda kumlalamikia yeye kwamba watu wameenda kumlalamikia na akapeleka majina yetu mpaka anashindwa kutambua hata majina yetu kiundani. Mimi naitwa Hamisi Castory Kidoleso, sio Hamisi Castory Kileo. Mimi sio Mchaga, mimi ni Mhehe. Kwa hiyo ninaomba ajitokeze hadharani atuambie alompelekea majina yetu ni nani na anayeenda kumlalamikia ni nani na ameenda kumlalamikia yeye kama nani. Na isitoshe tu kusema kwamba hata yeye mwenyewe pia amepoteza nguvu za kisiasa ndani ya Arusha mjini. Kata Sekei toka amekuwa mbunge aje kuja kufanya mkutano pale, ni kwamba amekosa uhalali na hata akija pale hakuna watu wanakuja. Kwa hiyo hata yeye katika jiji la Arusha mjini pia kapoteza uhalali na hawezi kufanya mikutano nje ya Murieti na soko kuu, na ndio maana kata zingine hizi anashindwa kufika. Kwa hiyo aache kutengeneza uongo, uchonganishi kwenye chama chetu. Yeye sio msemaji wa chama. Kata yetu ya Sekei haijui, hatujui sisi viongozi. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kata tunakanusha haya maneno aliyozungumza na tunataka atoke hadharani atueleze ni nani alopeleka hizi habari za kwenda kumlalamikia yeye, wakati yeye ni mtu wa CCM na sisi tunajua na mapungufu yake, na ndani ya kata Sekei CCM na wao na mapungufu yao. Atoke hadharani azungumze mapungufu ya chama chake cha Mapinduzi ndani ya kata Sekei na si Chadema. Kwa hiyo mimi kama Hamisi nataka niseme wazi kwamba nakanusha maneno ya uongo aliyosema Gambo, na ili atuthibitishie kwamba kweli yeye hizi taarifa alizozisema kwamba kuna migogoro, kuna nini ndani ya kata yetu na kata zingine alizozitaja, basi huyo mtu wa karibu kabisa na Mheshimiwa Lema ajitokeze aseme ni nani. Ndivyo wanaume huwa tunafanya. Wanaume hatufanyi maneno kwa namna ya kuficha ficha mafumbo. Unajitokeza hadharani, unaeleza alokuja kukueleza, ili kusudi kesho kesho kutwa uondoe mambo ambayo sintofahamu ambazo zitaendelea kuwepo. Mimi mheshimiwa, mimi yangu ni hayo.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Benson Robert Sawe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Murieti. Kwanza, awali ya yote nisikitike kwanza Gambo kusema kwamba anatuonea sisi huruma, yaani anatuonea sisi viongozi wa Chadema huruma. Aache kuonea viongozi wa Chama cha Mapinduzi huruma, anakuja kutuonea sisi huruma. Gambo amekuwa ni mtu wa propaganda. Gambo na Lema ni mbingu na ardhi, kwa sababu amepoteza uhalali wa kisiasa, ni lazima atafute watu wa kwenda nao kisiasa. Sasa tu niseme sisi kama Murieti, nikiwa kama mwenyekiti, hayo maneno aliyozungumza Gambo ni ya mfamaji. Hakuna na wala haitatokea kiongozi au mimi kama Benson kumfuata Gambo kumweleza habari za Chadema ndani ya taasisi ya Chadema. Kama tuna mambo yetu ndani ya taasisi tunayazungumza ndani ya taasisi, sio kwenda kwa Gambo, kwa sababu Gambo ana title yoyote ya kuweza kutatua migogoro kama ipo. Na niseme, alisema kwamba Lema anaweza akimwona mtu anapanda kisiasa anamdidimisha, kitu ambacho sio kweli. Kwanza Lema ni mwenyekiti wa kanda na wanaohusika na wilaya ni viongozi wa wilaya. Kikatiba wanaoweza kufanya kazi na kata ni wilaya.
Mimi nashangaa anaenda kumface Lema moja kwa moja, moja kwa moja kabisa, kwamba yeye Lema anakwenda sisi kutufukuza. Lema hawezi kutufukuza sisi. Kama tuna makosa au kama tumekiuka katiba ya chama, lazima tuadhibiwe kiutaratibu. Na hilo alilozungumza Gambo kwamba tumefukuzwa si kweli. Na tunamtaka alete ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni viongozi gani walioenda kwake kusema kwamba Benson amefukuzwa uongozi ndani ya Muriet. Gambo anasema wakala wetu hawalikuwa hawana chakula wala hawana nauli ya kuja kwenye vituo. Nimwambie Gambo, wakala wetu mahali alipoenda kujiandikishia Gambo ni kituo kinaitwa Ebeneza. Na nilifika muda huo nikakuta ndo anaondoka na waandishi wa habari. Na wakala wetu alikuwa hapo. Wakala wetu anaishi kanisa Katoliki hapo karibu tu. Sasa hiyo nauli anatumiaje nauli kufika kituo cha Ebeneza? Hatua 100 kutoka pale. Mawakala wa Chama cha Mapinduzi sisi ndio tulikuwa tunawapa chakula saa nyingine. Tunapeleka chakula, tunakuta wana njaa, tunawapa chakula, tunawapa maji. Na wanakiri kabisa, wanasema kwamba Chadema ni familia. Sasa anapotokea mtu kama Gambo kwenda kuchafua watu, kwa sababu amepoteza uhalali wa kisiasa, mimi nimwambie Muriet nitapambana naye kama nilivyopambana naye kuanzia 2015. Ndugu mwandishi wa habari, Gambo namfahamu kuanzia 2016, alikuja mtaa Mlimani, akaweka nyumba za watu X Mlimani pale, akasema anachimba maji. Lakini tulilia naye, tukapambana naye, akiwepo Mheshimiwa Credo ambaye alikuwa diwani, akiwa mkuu wa wilaya, akaja kuwa mkuu wa mkoa, akazidi kupambana, tukapambana naye. Mwisho wa siku akaniambia mimi nitadili na wewe, lakini mwisho wa siku alinifungulia kesi, alituma watu akanifungulia kesi ya ubakaji. Hivi leo nimfuate Gambo kama nani? Na wakati alinifungulia kesi ya ubakaji akishirikiana na viongozi wenzake wa Chama cha Mapinduzi kata ya Muriet. Tena isitoshe wakamfuata mpaka ofisini, akaja Central kuja kumpa OCD amri kwamba nisipewe dhamana. Mheshimiwa Dagaro ndio alinitoa ndani pale. Sasa leo anajimwambafai kwamba mimi anaweza kunionea huruma kwamba eti nimefukuzwa uongozi. Mwandishi wa habari, mimi sijafukuzwa uongozi. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kata ya Muriet mpaka sasa. Mimi nimechaguliwa na mkutano mkuu wa kata, na wenye mamlaka ya kuniondoa kwenye nafasi ni mkutano mkuu ulionichagua wa wale wanachama wengi walionipa kura, lakini si mtu mwingine yoyote wala si taasisi nyingine yoyote. Na Mrisho Gambo asijimwambafai kwamba anaweza kunisaidia mimi. Baada ya kusema hayo, naomba wananchi wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu za kugombea, wanawake, vijana na hata wazee wachukue fomu za kugombea, na tuko kwenye mkakati, na ninaahidi nitamchapa Gambo kweli kweli kata ya Muriet, na nimeshaanza, na ndio maana anatoka hadharani kuzungumza vitu ambavyo havipo. Asante kwa kunisikiliza.